Lakini mkaja kuzidiwa kipindi cha pili. Kwenu hii kwa upande wenu wapi mlikuwa mmefeli hasa?
Mimi naamini hatujafeli kwa sababu mpira ndo upo hivyo. Mnaweza mkaanza kwa staili fulani, lakini baadaye kutokana na jinsi ya mpira unavyoenda, pressure ya mpira ya mchezo pia inaweza kusababisha hivyo, lakini mimi naamini hatujafeli sehemu yote, ni mchezo tu.
Onditi, umecheza mechi ya kwanza kwenye raundi ya kwanza mliwawini Yanga nyumbani kwenu goli moja. Performance yako ilikuwa nzuri sana, lakini leo pia kwenye mchezo wa leo tumeona performance yako ilikuwa iko vizuri sana. Nini hasa asili na mafanikio? Unacheza na midfield ambao wana uzoefu mkubwa sana na unawawin na unafanya vizuri pia.
Naamini ndio mpira kwa sababu kadri ya siku inavyozidi kwenda lazima kuna vitu ambavyo vinageni. Sisi ni wachezaji. Huwezi kila siku kukaa katika level ile ile. Kwa hiyo kadri siku inavyozidi kwenda, mechi utacheza hivi, mechi utacheza hivi, lakini kikubwa kama kuna performance nzuri ambayo inaendelea na inakuwa jambo zuri zaidi.
Unadhani kwa game ya leo ni wapi ambako mnahisi Yanga waliwazidi?
Kama nilivyokwisha kuzungumza mwanzo, ni mpira. Kwa sababu kusema wametuzidi basi ndio mpira, kwa sababu tumefanya mistake ambayo imetugharimu, tumeweza kupoteza mchezo, lakini mimi naamini mpira ulikuwa 50-50 na kama mpira jinsi nadhani wenyewe wote mmeona. Kwa hiyo ni mpira tu, ni mistake ambayo tumefanya ambayo bahati mbaya imetugharimu.
Makosa ya golikipa nyie kwenu yamewagharimu kiasi kwa kipi?
Ndio mpira. Yaani unapozungumzia mpira lazima kuwe kuna makosa. Na maana tulifanya makosa lakini mengine hakuweza kutumia, lakini tumefanya kosa lile bahati mbaya ameitumia kwa sababu ndo mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimeonekana na walimu pia nao wameona, wataenda kufanyia kazi kile kitu ambacho kimetokea katika mchezo leo.
Plani ya mwalimu ilikuwa ni nini? Kwa sababu ilikuwa imeonekana kama uwanja mmeubana sana.
Ndio mpira unavyokuwa unacheza na timu kama Yanga, Simba, timu kubwa ambazo wana uwezo wa kumiliki mpira, lazima na nyinyi muonyeshe yale yale ambayo mnaweza mkamiliki mpira. Ina maana lazima nao wasumbuke. Kwa hiyo kitu ambacho tuliweza kuwawini kwa sehemu fulani, lakini ndio mpira, tumeweza kufanya mistake, tumepoteza mchezo.
Kupoteza mchezo wa leo ni kujipanga kwa mchezo ujao. Nyie kama wachezaji mmeondoka na rai gani?
Mimi naamini mambo ya mpira ikishatokea kama hivi uwanjani, mambo yameshatokea. Kwa hiyo walimu wameona na nadhani kuna sehemu ambayo wanatakiwa tufanye marekebisho. Wameona pia, kwa hiyo tutaenda katika uwanja wa mazoezi tutafanyia kazi na inshallah mchezo unaokuja tutapata matokeo.
Kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mwalimu aliwaambia nini hasa wakati mpo kule mmefanya warm up, mnasikia Yanga wanasema kwamba ni siku ya kwenda kulipa kisasi? Nyie kama wachezaji hii iliwapa hamasa kwenda kupambana zaidi?
Ndio mpira, unajua katika mpira kila mtu anazungumza jambo lake, lakini sisi tunaenda na mentality yetu ya kwenda kupambana katika mchezo wa leo. Kwa hiyo siku ya kulipiza kisasi ndio mpira, tuliwafunga kwetu, wamekuja wametufunga kwao. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu ambacho kimetuongezea morali ya kwenda kupambana kuweza kupata matokeo mengine. Kwa hiyo maneno ambayo walikuwa wanazungumza ni vitu vya kawaida, kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuzungumza.
Kipindi cha kwanza mlionekana kwa dominate Yanga kwenye eneo la kiungo na wewe ni kiungo. Mlikuwa mmeingia na plani gani hasa?
Kama nilivyosema mara ya kwanza, unajua timu kubwa uaga nafasi yao kubwa sana uaga ni sehemu ya midfield. Ina maana lazima waweze kuwini mpira au kuwini mchezo kupitia pale katikati. Kwa hiyo na nyinyi mkienda mkifanya ile kazi ambayo mtashirikiana kwa pamoja kuwanyima mpira na wao wakawa wanaotafuta, ndio kitu ambacho sisi tulikifanya na kitu ambacho kinatakiwa katika unapocheza na timu kubwa kama hizo, kwa sababu wao advantage kubwa yao sana wanatumia katikati, kwa sababu wana watu wengi wazoefu. Kwa hiyo kwetu sisi ilitupa nafasi ya kuweza kufanya vizuri na tuliweza kuwawini kwa kipindi cha kwanza, lakini kama nilivyosema mpira ndio na matokeo haya. Tumefanya mistake, tumeweza kupoteza mchezo.